Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, jazakumullahu khair.
Barakallahu fik. Inshallah, maneno mazuri yahitaji kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Allah mbarikie ustadhi wetu, na inshallah tujalie na sisi tuwe ni minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah, baada ya kuzungumziwa kuhusiana na umuhimu wa sala, tutampata Sheikh said Alfan Guya kutoka Murang'a atuambie kuhusiana na mambo ya ziwaji katika Uislamu, ndoa ndani ya Uislamu. Karibu ustadhi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun wa kafa billahi shahida wa kafa billahi nadhira wa kafa billahi hakiman. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kwa hakika ni shukrani kubwa ambazo kwamba Allah yapaswa sisi tumshukuru akatuwezesha tukafika sehemu hii kwa sababu ya kukumbushana tadhkira. Bila kuchelewa muda, nafikiri bado na hesabu, nitazungumzia kuhusu mada ya ndoa, na naomba kwamba mada ya ndoa ni mada kubwa, na mimi si mtaalamu sana wa ndoa, ya mada ya ndoa ama elimu ya ndoa, lakini nagusia gusia na tunakumbushana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumesikia shekhe wetu aliyotangulia alimtaja Nabii Adam alayhi salam kwamba ni khalifa katika dunia, ni kiongozi. Lakini kwa uhodari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikima yake kubwa ni kwamba baada ya kumwona Baba Adam alayhi salam, akaona huyu Adam ili aishi afanye mambo yake vizuri, ili ibada yake ikamilike vizuri, ili aishi katika dunia hii, ule ukhalifa wake uende sambamba na vile Allah anavyotaka. Bila shaka akaona huyu amwekee mwenza wake ambaye ni mama wetu Hawa. Na hili jambo ni jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikadiria na vile vile amelipanga ndio hivyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba aliumba Adam alayhi salam akamwekea mama Hawa ili waishi katika dunia hii, ni kwamba vile vile amewekea sheria, na miongoni sheria ni kwamba ni kupatikana kwanza katika hao watu wawili kukapatikana vizazi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, asema wa khalaqa minha zawjaha wa batha minha rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye alimuumba baba Adam ama na baba Adam, na vile vile akamuumbia mama Hawa. Na miongoni mwa hawa watu wawili hawa, wabatha minha rijala, kukapatikana watu, vizazi vikatoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anaelezea kuhusu mafungamano ya sisi mpaka tuje tuweko hapa duniani kupitia kwa watu wawili, ameweka njia ya kuoana. Hili jambo la kuoana ni jambo ambalo kwamba ni adhimu na ni jambo kubwa, si jambo dogo na si jambo rahisi. Sasa miongoni mwa mtu ama kwa mke na mume, hili jambo la kuoana huwa ni ibada.
Ibada hii ni ibada ambayo kwamba inafanywa baina ya mtu ama baina ya mume na mke. Na leo vijana wengi hatuoi, vijana wengi hatuoi. Tunasema kuna mmoja anasema mimi na vipi nitafuga ng'ombe na ile hali maziwa napata kwa jirani. Huu msemo anamaanisha vipi nitaoa ile hali kile ninachopata kinapatikana katika ndoa nakipata kwa jirani. Huu uzembe unafanywa baadhi ya vijana wanadamu, na asilimia kubwa ya vijana hapa tumefeli. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kwamba tuoane, lakini leo tuwasingizia mambo madogo madogo kwamba siwezi, sijajipanga, mimi sijajenga nyumba, mimi sija, yani anaongea sababu za kwamba hazina msingi. Ikiwa hujajipanga, jiulize swali moja, kwani pale ambapo kwamba Allah anakuumba wewe katika tumbo la mamako, je, muliahidiana ama ulimpa mpango Allah ili ulimshauri kwamba utaishi hivi? Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mwanadamu alipofika katika tumbo la mamake miezi minne anamkadiria manne, na miongoni mwa kadari Allah ambapo kwamba alimkadiria mwanadamu katika tumbo la mzazi, katika tumbo la mamake ni riski. Leo mtu anasema sijajipanga, sina kibarua, nitampa nini nikioa? Sina kazi, huyu mke nitamlea vipi? Ni sababu za kwamba tunaziweka katika jamii ama zinakuwa katika jamii sababu za kwamba hazifai kwa vijana wawe nazo, ni watu waoane. Tunakuja katika hadithi ya Mtume sallama anasema kwamba tuoane. Lengo la kuoa ni nini? Anasema tukioana tutazaana, na tukizaana siku ya Kiyama atakuwa na umma wengi. Na leo ndio tumewekwa mfumo wa kupanga uzazi ambao uzazi kama huu unakuja kutuletea madhara. Juzi nimeangalia kisa kimoja kilifanyika juzi, sijui ni juzi, nikiona katika mtandao. Kuna yule rais wa China analalamika sana, ameweka bunge, ameweka vikao, anasema natoa sheria ya kwamba sasa hivi ni watu wazae mtoto zaidi ya mmoja, kwa hiyo ili watu wawe wengi. Kwani ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka sheria kwamba watu waoane, kuna maana yake na kuna faida yake kubwa, kwa sababu tutakuwa wengi. Lakini akaja akaona kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema watu waoane, ikawa jambo kama ile katika nchi yake halitekelezwi, ikawa watu wanapungua, kwa sababu akizaliwa mtu atakuja kuishi afe kuje mwingine. Haya, leo hatukuoa ama tumewekewa sheria ya kwamba tuzae mtoto mmoja, hichi kizazi huwa kinapotea sampuli kama hiyo. Kwa hivyo tunaoana kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaishi katika ndoa kwa mpangilio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba alitupangilia na mfumo wa Mtume ambao kwamba ametuelimisha katika Uislamu. Kuoa ni jambo la kwamba ni la kisheria, na tuache kuzunguka vijana, tuoe, tuache kutembea na wasichana wa watu, tuache kutembea na wake za watu, tuache, yani sisi ni binadamu, sio wanyama. Mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa akili na alimpa elimu kubwa ambayo kwamba akitumia katika dunia atafaulu siku ya Kiyama. Na tunakuja katika faida ya kuoa. Faida ya kuoa, ingawa watu wengi wanakimbia jambo la kuoa, tunakuja katika hadithi Mtume sallam anasema rakaatani bil mutazawiji, rakaa mbili za mtu ambaye kwamba ameoa, khairun min 70 rakatan bin azbi, ni bora kuliko ama zimeshinda. Faida yake kubwa ni kwamba mtu akiswali raka mbili, mtu ambaye kwamba katika ndoa ameswali raka mbili, faida yake ni kwamba ni bora zaidi kuliko mtu ambaye kwamba hajaoa. Ubora wake nini? Atalipa malipo kwamba malipo ya kuswali rakaa 70. Ikiwa mtu katika ndoa ameswali rakaa mbili, basi faida yake atahesabiwa ameswali rakaa 70 za mtu ambaye kwamba ameoa. Ikiwa huyu mtu hajaoa akiswali rakaa mbili atabaki na zile zile mbili. Hii ndio faida moja hapo ya kuoa. Na vile vile anasema Mtume sallam anasema man tazawaja faqad hafidha shatru dinihi, aliyeoa Amehifadhi nusu ya dini yake, yani Uislamu ameugawanya nusu kwa nusu, mtu ambaye ameoa. Kisha anasema falyattaqillah fi shatri al-akhir, ile nusu iliyobakia basi amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba aliyeoa Uislamu ameugawanya nusu kwa nusu, kwingine basi amalizie nusu nyingine na ibada tofauti tofauti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba alimwamrisha mwanadamu ili akamilishe dini ya Uislamu. Kwa hiyo kumaanisha kama haujaoa bado uko level ya chini sana, na dini yako itakuwa bado haujafika pale ambapo kwamba panastahiki kufikwa. Kisha miongoni mwa faida ya kuoa, anasema Mtume anasema anikahu sunnati, hii mfumo mzima wa kuoa sunnati ni mila yangu. Mtume sallam anasema ni sunna yake. Faman ragiba an sunnati, yule ambaye kwamba ataenda kinyume na sunna ya Mtume sallama, falaisa minni, huyu si katika mimi. Kwa hiyo ndugu wangu Muislamu, kijana ambaye haujaoa, kijana binti ambaye haujaolewa, ikiwa hili jambo unalidharau, unasema nitakuja kuoa, sijajipanga, ama sioni mtu ambaye atanioa, wote hawa wana kasoro, sioni mtu ambaye kwamba nitaoa. Lakini jua kwamba ikiwa utakufa hivyo itakuwa hutokuwa na Mtume sallama siku hiyo ikifika, kwa sababu itakuwa umekataa ama umepuzia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika jambo la kuoa, Ibn Mas'ud alipokea hadithi Mtume sallama anasema man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye ana uwezo wa kuoa basi aoe. Fa innahu, jambo la kuoa, aghadhu lilbasari, unamakinika na vile vile ni tulizo katika jicho. Ni starehe gani ambayo kwamba mwana Muislamu ataoa awe na bibi nyumbani, na ni madhila gani mtu ambaye kwamba hajaoa atapata ikiwa hajaoa ama hajaolewa? Ndugu wangu Muislamu, jambo la kuoa ni miongoni mwa starehe za kidunia, na jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba mtu akilifanya vizuri kwa sunna na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunamtokea atafaulu, na yule ambaye kwamba atapuzia basi litamletea matatizo katika jambo la kuoa, kwa sababu kile ambacho kwamba unakula kinafanya kazi katika mwili. Leo ukijenga choo kuna pahala ambapo kwamba unaenda kuweka mambo yako. Ikiwa utafagia takataka nyumbani, kuna pahala ambapo kwamba utaziweka. Na miongoni mwa mambo ambayo vitu ambavyo kwamba vinajenga mwili, vinajenga mbegu ya uzazi. Hii mbegu ya uzazi utaweka wapi baada ya kwamba ushakula na huna pahala pa kuiweka na nafasi uko nayo? Tunakimbia, bali bila shaka watu ndio pale mtu anafikiria kutafuta kufanya zinaa ambayo kwamba itamletea maangamivu na vile vile matatizo baada ya kwamba yeye amelipuuzia jambo kama hilo. Kisha anaendelea kusema wa ahsanul farji, tupu yake itahifadhika. Yani ili mwanadamu, ili Muislamu afanye mambo yake vizuri, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mila ya kuoa, tuwe na mabibi zetu, mambo yetu yatahifadhika. Mtu ambaye kwamba hajaoa ni sawasawa na mtu ambaye hajavaa nguo, yuko uchi. Bila shaka heshima yako itakuwa iko chini, heshima yako itakuwa haitoenda vile ambavyo kwamba wewe unavyotaka, madhara utakuwa mengi. Wewe angalia mtu mkubwa amekaa, nafasi uko nayo, lakini jambo la kuoa analipuuzia. Kisha anasema kwamba waman lam yastati minkum falayhi bisiyami, yule ambaye kwamba hawezi jambo kama hilo basi afunge, fa inna lahu wija'u, ni kinga. Lakini tunajiuliza, ikiwa sharia inatuambia yule ambaye kwamba hawezi afunge, tufunge paka lini? Yaani usitudanganye mtu wa Kiislamu useme kwamba mimi nimekaa siwezi, lakini nimetulia, lakini nafuata sunna. Mtume ametuambia kwamba tufunge. Je, tunajiuliza, wewe una miaka zaidi ya 30 ama 40 ama kuendelea na huna mpango ya kuoa, na ukiambiwa jambo la kuoa unaweka pingamizi. Sasa ukiulizwa unasema sijipanga, sina nyumba, sina kazi, nitampa nini, Ataishije? Mimi mwenyewe maisha yangu ni ya kihasla wanavyosema katika mtaani. Kisha sasa unafanya nini? Asema nafunga. Lakini tujue kwamba wewe ambao unafunga, hatukatai hiyo siri yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe ni binadamu, hauna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja kutakasa kama malaika ama kama manabii, bado mwanadamu wa kawaida una mapungufu mengi. Utafunga mpaka lini? Wewe kama ni mwanamke, si Mama Mariam mama yake Nabii Isa alayhi salam, kama ni mwanamke bado uko na mapungufu mengi. Iko siku utamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shetani anakuvamia kila masaa 24, anataka uwe uende kombo na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kuoa, jambo la kwamba ni kubwa na litamweka Muislamu pahala pazuri ili afanye ibada zake vizuri. Kisha katika hadithi nyingine, siku moja kuna watu walikaa wanazungumza, wanasema hao hawatooa. Maswahaba kikundi fulani kimekaa, wanasema hawatooa, wao ni wacha Mungu. Angalia kwamba jambo la kuoa ni miongoni mwa jambo la ucha Mungu. Wakawa wanazungumza, kisha habari kama ile ikamfikia Mtume sallama, akawaita wale watu akawaambia, antum alladhi qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio mmekaa mnazungumza kwamba hamtooa kwa sababu pengine mnasema ndoa wanawake ni shida, sisi hatuna kazi, tutawalisha nini, matatizo eh? Akamwambia, amma wallahi inni la akhshakum lillahi, mimi Muhammad, mimi ni mcha Mungu na mwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko nyinyi, lakini wa atqakum, na vile vile ni mcha Mungu, lakini asumu, lakini mimi nafunga. Nafunga kwa sababu ni mwanadamu kama sisi, anafunga. Wa uftiru, kisha ninakula. Nikifunga baada ya kufunga jioni ninafuturu. Ikiwa mmesema mtafunga mpaka usiku wake kwa sababu mwacha Mungu sana, basi hamjanifika mimi mtume. Mimi ninafunga na ninakula na pia vile vile naswali na vile vile waasumu na vile vile nafunga. Alafu anasema wa arqudu, na vile vile ninalala. Ikiwa nyinyi hamuowi mnasema mwacha Mungu, mimi nishaoa. Ikiwa nyinyi mnasema mnafunga lakini mtakufunga mwendelee mpaka na usiku, basi mimi baada ya kufunga mchana usiku ninakula napata futari. Ikiwa nyinyi mnasema mnaswali sana, mnakaa misikitini, mwacha Mungu sana, hamwendi kutafuta barua kwa ajili ya kuangalia majukumu yenu ya kimaisha na kulea familia zenu, lakini mimi pia vile vile nalea familia yangu na vile vile naswali. Kisha akasema wa arqud, na vile vile nalala. Ikiwa nyinyi mnasema mnakesha usiku mzima na ibada tahajjud, basi mimi kuna siku nalala, na nyinyi hamjafika mimi Muhammad kwa ucha Mungu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amempatia. Alafu anasema wa atazawaju, vile vile naoa. Mnasema hamuoi, mimi vile vile naoa. Kisha faman raghaba an sunnati falaysa minni, yule ambaye kwamba ataenda kinyume na hamu kwamba nimeelezea, falaysa minni, hatakuwa na mimi. Kwa hiyo sisi tusikae tukae tunasema kwamba mimi nafunga kwa sababu sheria imeniambia kama siwezi basi nifunge. Unajihadaa, utafunga mpaka lini? Hatukatai unafunga, utafunga mpaka lini? Lakini kuna mfumo mmoja ambao kwamba unatumika katika system ya ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba ametuamrisha tuoe, je, ni yupi ambaye kwamba utamuoa? Mara nyingi tumekosea kwa tabia ambazo kwamba baadhi ya watu wako nazo, ni kwamba wamepuzia jambo la kuoa na vile vile wanaona wamesoma kwa watu wengine madhila ambayo kwamba wanapata watu ambao kwamba wamekuwa katika ndoa na mateso ambayo kwamba wanapata katika ndoa. Ima kama ni mke anamtesa mume wake, kama ni mme anamtesa mke wake. Ndio watu wanaogopa kuoa. Tabia zikafanya baadhi ya watu wanasoma kwa wengine. Sasa huyu ambaye kwamba tutamuoa ni upi? Tunakuja katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sura Al-Baqara 221, anasema wala tankihul mushrikat. Ikiwa umeingia watakuingia katika mfumo wa kuoa ama kuolewa, wala tankihul mushrikati, msiwaoe washirikina, msioe mtu ambaye kwamba hayuko katika mila ya Kiislamu.
Matatizo yatakuja, kuna madhara ambayo kwamba atapatikana ikiwa mtu ameoa asiyekuwa Muislamu ama ameolewa na asiyekuwa Muislamu. Hata yu'mina, mpaka kwanza akubali Uislamu, mpaka kwanza aamini Uislamu. Na ikiwa wala amatu mu'minatun, na huyu ikiwa mtu ni kijakazi, ama mfano wetu wa leo, kuna wale ambao kwa maisha ya chini, kuna wale ambao kwa maisha ya juu. Sasa madharau yameingia baadhi ya wanadamu, ni kwamba tunadharauliana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala amatu mu'minatun, huyu ambaye kwamba ni kijakazi mmuona hana maana katika jamii, hana hadhi, khairun min mushrika walau a'jabatukum, ni bora kuliko mushrikina ambaye kwamba ni mzuri. Yani Allah anaelezea kwamba ikiwa huyu wasema mimi simuowi kwa sababu ni mtu ambaye kwamba maisha yake yako chini, na vile vile ni mtu ambaye kwamba hana kitu, ni maskini mkubwa, lakini ni muumini, basi Allah anasema huyu ni mbora zaidi kuliko yule ambaye kwamba ni mshirikina, kuliko ambaye kwamba hana Uislamu lakini ana utajiri, lakini ana mali, lakini ni mzuri, lakini ana kazi kubwa, lakini ana cheo. Ndugu yangu Muislamu, cheo kitaisha, kazi itakuacha utataa, maisha yatakuja kuwa chini siku moja, uzuri utapotea. Ikiwa leo utampenda binti ya watu kwa kuwa ni mzuri, uzuri utapotea. Kama titi imefika saa 6, itakuja fika saa 12, utamwacha. Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza vizuri kwamba huyu ambaye kwamba atakuwa ni mzuri, basi ikiwa hana Uislamu, ikiwa hana dini, hapo uzuri wake itakuwa hausaidii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile mwenyewe haukusaidii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema wala tankihu mushrikina hatta yu'minu, msiwaoe hao washirikina mpaka wawe wamekuwa Waislamu. Walau ajabatukum, hata kiwa wazuri, ulaika yaduna ila nari, hawa wanamuita katika moto. Hapa tupiga mfano ya kwamba angalia kwamba Nabii Adam alayhi salam pale ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimweka katika janna, kisha mal'uni Iblis akaja akamshawishi mpaka Nabii Allah Adam akakosea, akateleza kidogo, akakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, akala ule mti kwa kushawishiwa na Iblis mal'un. Kisha kabla haja kubali hilo, Nabii Adam akakataa. Huyu Nabii Iblis akamfuata Mama Hawa, akaenda akamshawishi, wakaenda akakutana, ikabidi Nabii Adam akakubali kupitia kwa Hawa kwa wazo la Ibilisi. Hapo tufundishwa nini? Tufundishwa kwamba mara nyingi ukioa mwanamke ambaye hana dini, utasema utamrekebisha. Babangu, ndugu yangu, na mtihani mkubwa, atakuja kushinda, kwa sababu imeanza kutoka Nabii Adam na Mama Hawa alayhi masalam, imeanza kutoka hapo. Ni kwamba huyu mwanamke atakuja kushinda, atakushawishi. Allah anasema inna kaidakunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa, anajua kwamba ni vikubwa. Kwa hivyo atakuja kushinda, atakwambia mimi umenioa, lakini baadaye niache mambo kwamba nafanya, sina kupikia, sina kupa tendo la ndoa, sina kutii amri zako, sina kufanyia kila kitu, sina kulisha, sina hata huna kazi, si nyumba nimekujengea, wazazi wako sina nawaangalia, kila kitu nakufanyia, ndugu zako pia wanakuja kuchukua pesa kwangu, na wafanya hivi kila kitu, nafanya mambo kila kitu nakufanyia. Sasa utaona ni kweli, lakini kimwacha huyu itakuwa hii service sitoipata. Kwa hiyo inabidi ukubali huyu mwanamke itakuwa anaenda kichwa wazi, huyu mwanamke hafanyi ibada, huyu mwanamke anatoka anapotaka kwenda, na huna usemi, umenyamaza kwa sababu anakuangalia katika maisha kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo na ukimwacha hivyo, Allah anasemaje? Wallahu yadu ila aljanna, Mwenyezi Mungu anamwita nyinyi wanaume katika moto. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwita nyinyi wanaume katika pepo, wal maghfira, na msamaha, biidhnihi wa yubainu ayati linnasi lalahum yatadhakkarun. Hii amri Allah amebainisha wazi. Ukimwoa mwanamke ambaye hana Uislamu, huyu anakupeleka katika moto. Kinyume chake, mwanamke ukimwoa ana Uislamu na anafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakupeleka katika janna. Kwa hiyo hapa mpaka tuelimishane, tukumbushane, tutahadhari wale ambao kwamba tunawaoa. Ndio mara nyingi ibada tumeelezewa ibada ya swala hapa, asilimia kubwa wa baba tumeshindwa kufanya ibada ya swala kwa sababu ya wake zetu.
Unakuta katika jamii ya Kiislamu baba ni Muislamu, mama si Muislamu, pengine hata Mkristo. Walishikiliana juu juu, wakaenda kwa wazazi, wakapendana, mambo yakaisha. Hana Uislamu. Watakaopatikana katika ndoa, watakaozaliwa watakuwa wako katikati. Sasa ategemea wataenda upande gani? Wataenda kwa mama kanisani, wataenda kwa baba msikitini. Na mara nyingi mama yuko na nguvu katika, ikiwa mwanaume amelala, wajua ukilala utalaliwa. Ikiwa umelala ufuate sheria za Mwenyezi Mungu, basi utalaliwa na yule ambaye kwamba yuko karibu yako. Sasa mwanamke atakuwa na nguvu, watu wale anawapeleka kanisani, itakuwa hapo umepiga 0 bin 0, habaa manthura laka fi dunya wal akhirah. Na Allah atakwenda kuuliza, kwa sababu wewe ni kiongozi wa jamii, ni kiongozi katika familia. Allah hamuulizi mwanamke, mwanamke ana majukumu yake. Kwa hiyo inshallah hili lazima tulijue kwamba jambo la ndoa ni jambo ambalo kwamba ni la kisheria. Kisha tunakuja katika hadithi Mtume anasema tunkahu lisai nisau arba, mwanamke mara nyingi anaolewa kwa sifa nne. Yani asilimia kubwa mwanamke sifa nne ndio ataolewa. Limaliha, unampenda kwa sababu yuko na mali. Walihasabiha, ama ni mzuri. Walihasabiha, ama ni familia yake ni nzuri, ama wanacheo, ama wako na hadhi kubwa katika maisha. Walijamaliha, ama ni mzuri. Walidiniha, ama anamuoa katika ako na dini. Lakini sasa katika maneno haya Mtume anasema fadfar bidhati din tarbat yadaka, chagua mwenye dini. Dini itasimama ikiwa uko nayo, utadumu nayo mpaka yaumul kiyama. Lakini leo ikiwa utamuoa ako na mali, mali ataisha. Kama nasaba yake ni kubwa inajulikana, nasaba itakuja siku itaisha. Kama ni mzuri, uzuri utaisha, lakini dini haiishi kama atadumu nayo. Lakini leo hili tumeliacha, tunaangalia mali, tunaangalia ukoa. Ni kabila gani yule? Ni Mmeru, achana naye. Wameru wako 1 2 3. Ni kabila gani yule? Ni Mtaita, achana naye. Watu wanaangalia hadhi, wanaangalia maisha, wanaangalia mali, wanaangalia uzuri. Vyote vitaisha, lakini dini haiishi. Siku moja alikuja mwanamke mmoja, kama zimesha, lakini kidogo nafanya ikhtisar. Alifuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, Rasulullah, mimi nakupenda. Kumaanisha anataka Mtume amuoe. Mtume akanyamaza, akawa anamwangalia, akainamisha kichwa. Rasulullah, mimi nakupenda, mpaka mara tatu. Mara tatu mmoja katika masahaba akasema, anaitwa Sahal bin Sa'd bin Saudiya, anasema anasema kwamba ya Rasulullah, mimi huyu niozeshe. Maanake anataka umuoe, lakini naona kidogo una sita sita, kwa hivyo atakuolewa ndo haja yake, niozeshe. Mtume akamuuliza, akamwambia nitakuozesha, lakini uko na kitu? Tunakuja hapa katika kufuata mali, uko na kitu? Sahaba akasema mimi sina kitu. Akamwambia katafute kitu kwanza uje nacho. Nini? Mahari. Yule bwana akaenda akatafuta, lakini amekosa. Akaja, Rasulullah, mimi nimekosa, sina hata chochote. Akamwambia huna hata pete wewe? Akasema sina. Baadaye mwisho akamwambia, je, umehifadhi chochote katika Qur'ani? Akasema nimehifadhi sura hii na hii na hii. Akataja baadhi ya sura amezihifadhi. Akasema basi hiyo ndio mahari yako ambayo kwamba utamuoa huyo mwanamke kwa kuwa ndicho ambacho kwamba uko nacho. Leo sisi tunaweka mahari makubwa wazazi. Huyu mwanamke unakaa nyumbani hapa binti yako, lakini unasema huyu bwana, huyu mtu fulani akija anamwangalia kwanza, ana kazi gani, ni kabila gani, ana cheo gani, akaunti yake uko na ngapi. Uchaguzi kama ule utaleta balaa katika nyumba. Wewe mzazi chagua, tumchagulia binti yako wa kike, lakini watu wanaendelea, washapendana, wanaendelea huku, mwisho anakuletea bolo. Msichana binti yako anakuletea mimba kwa sababu ulimchagulia. Sasa Uislamu unafundisha kwamba tusiweke mahari mengi ili baadaye kuja matatizo. Tuweke vitu kwamba vinatusaidia, mahari ya chini, tutaje mahari ya chini ili ndoa ipatikane, vijana waoe. Yaani tunahamasisha vijana waoe, lakini bila kuoa ndo maana unaona katika wasiokuwa sisi unakuta wanatembea na binti zetu wanawaharibu.
Maanake tumelala, hatuoani, tunawachia Wakristo wanatembea na vijana, basi itakuwa ni balaa. Na nakumbusha viongozi wetu wa shirika hili, iwe ingewezekana Sheikh Hamis waongee na viongozi wetu huku kwetu kupatikane elimu za ndoa, yani wapange kwamba kila baada ya muda ni mwaka mara mbili, mwaka mara ngapi, kupatikane elimu za ndoa. Watu wanaoana wanaoana waitwe, wapatikane wataalamu wajafundishe jinsi ya kuingia katika ndoa, kwa sababu ndoa zinaharibika, hawana taaluma na ndoa. Ndio wanaoana leo leo, kesho wanaachana. Mke hajui amri za kuishi na bwana, mume hajui kuishi na mke, baadaye ndoa zinaharibika. Kwa hiyo kupatikana taaluma hii, watu waelimishwe jinsi ya ndoa. Viongozi wa dini, maimam, la mwisho ningeomba ikiwa kuna watu ambao wanataka kuingia katika ndoa, vijana waende kwa imam, "Imam, mimi nimekosa binti, nataka kumuoa." Sasa wale maimamu wafanye organization, wawasiliane, wajue ni wangapi katika sehemu yako wataingia katika ndoa, ili wakusanywe, watafute wataalamu wa ndoa waje wafundishe kuingia katika ndoa, ili waoane, maisha ya rahisi. Lakini tukiacha tu tukikaa, basi ndoa hazitakuwa ndoa, bali zitakuwa ndoo na ndoano, na maisha yatakuwa vile kwamba Allah anataka. Kufikia hapo naona muda umeisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.